وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumba nyinyi waume na wake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawafanya nyinyi ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum, hakika mtukufu wenu, indallahi, kwa Mwenyezi Mungu, atqakum, ni yule anayemcha zaidi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, alimun, ni mjuzi, khabirun, mwenye habari. Qalat al-a'rabu, wamesema mabedui, amanna, tumeamini. Qul lam tu'minu, wambie hamjaamini. Walakin qulu aslamna, bal semeni mmesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasulah, na kama mtamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, la yaritkum min a'malikum shay'a, hatawapunguzia kitu katika amali zenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Innamal mu'minun, hakika waumini, alladhina amanu, ni wale ambao wameamini, billahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na wamemwamini mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka, wajahadu biamwalihim, na wakapigana kwa mali yao, wa anfusihim, na nafsi zao, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ulaika, hao, humus sadiqun, ndio wa kweli. Qul atuallimuna Allaha bidinikum, sema je, mnamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu? Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardh, hali Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo katika mbingu na yaliyomo katika ardhi. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Yamunnuna alayka an aslamu, wanakusimbulia wewe kwamba wamekuwa Waislamu. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msinisumbulie mimi Uislamu wenu. Balillahu yamunnu alaykum, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia nyinyi hisani, an hadakum liliman, kuwaongoza kwenye imani, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi wa kweli. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ya'lamu ghaiba samawati wal ardh, ajua siri za mbingu na ardhi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, basirun bima ta'malun, anayaona mnayoyafanya. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, Hakika sisi tumewaumba nyinyi wanaume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na taifa mbalimbali na makabila mbalimbali, arafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum, hakika mbora wenu, indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu mno. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, alimun, ni mjuzi, khabirun, mwenye habari. Aya hii yazungumzia binadamu kuwa ni wanaume na wanawake na kuwa ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, baada ya kuwa asli yao ni Adam na Hawa. Sote chimbuko letu ni la Adam na Hawa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo ametuletea, tumekuwa watu rangi mbalimbali, lakini baba yetu ni yule yule mmoja na mama yetu ni yule yule mmoja. Mwenyezi Mungu vile vile akatuletea tukajenga mataifa, tukawa makabila, tukawa koo, kila mtu na ukoo wake, kila mtu na kabila yake, kila mtu na taifa lake. Sasa yote haya Mwenyezi Mungu asema nimewafanyia litaarafu tu, mpate kujuana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake ametuumbia dunia na akaiweka rangi mbalimbali kwa hikma kubwa. Leo mathalan, lau wewe ungeangalia msitu, ukaangalia kila mahali kwenye mashamba, kwenye miti, ukakuta rangi moja kabisa, bila shaka ingechosha macho yako kuangalia rangi moja tu saa yote. Ile kubadilishwa rangi, zikabadilika rangi mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea uzuri wa ile mazingira ambayo yamekuzingira. Sasa hali kadhalika na binadamu, tungekuwa sote tuna rangi moja, sote tungekuwa kitu kimoja, ingechosha. Sasa ili utambulikane wewe ni nani na si nani, Mwenyezi Mungu ameweka vitambulisho vyake hivi vya kubadilisha rangi, kukutia makabila. Lakini haya mabadiliko ya kutofautiana rangi na kutofautiana lugha isiwe ni sababu ya kubezana. Hizi Mwenyezi Mungu ameziweka ili zisichoshe sisi na tutambuane, basi litaarafu. Lakini kama mwataka kujua ubora, kipimo cha ubora wa mtu hakiko katika rangi yake, wala hakiko katika kabila yake, wala hakiko katika taifa lake. Kwa Mwenyezi Mungu vipimo hivyo havimo. Kipimo anachokikubali Mwenyezi Mungu, yule ambaye ni mtukufu kwake yeye ni yule ambaye yuko karibu zaidi na yeye, yule ambaye amemtii yeye zaidi kuliko mtu mwingine. Sasa kila wewe ukiendelea zaidi kumtii Mwenyezi Mungu, basi wewe kwa Mwenyezi Mungu wewe ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu hatazami mali ya mtu wala hatazami sura za mtu kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, lakini Mwenyezi Mungu anatazama nyoyo za watu, moyo wako ndio kaambiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anautazama moyo. Hakikisha pale panapotazamwa na Mwenyezi Mungu saa yote pako safi. Kwa hivyo usafishe moyo wako, usiuweke uka mchafu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apima watu kwa ukaribu wake mtu na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu muhimu hapa Mwenyezi Mungu asema inna akramakum inda Allahi, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu.
Inda nasi, kwa watu, watu waangalia pengine mbora ni mwenye mali, mbora pengine ni mwenye nguvu za kidola, lakini kwa Mwenyezi Mungu sio hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu mwenye mbora ni yule ambaye anamcha yeye Mwenyezi Mungu zaidi. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa sisi binadamu tumejiwekea alama fulani za kumtambua mcha Mungu ni nani, nyingine za sawa, nyingine si za sawa. Alama ya kumjua Mungu mtu ni mcha Mungu ni kumwangalia katika sera yake, mwendo wake, desturi zake, tabia zake. Ni mtu manake afuata ibada za Mwenyezi Mungu, swala aswali, kipindi hakimpiti kwa wakati, afunga, aonekana hasengenyi mtu, hatukani mtu, hagombani na mtu, yeye saa zote yuko katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asaidia watu, yale mambo ambayo yameamrishwa na dini tukimtazama yeye ayafanya. Sasa yule ndiyo tumtarajia kuwa ni mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata yale tunayoyaona akiyafanya ni vile tunavyomuona sisi, na sisi kama binadamu tuna mpaka wa kuonea mambo, ukipita mpaka ule hatuoni. Sisi twaweza kumwona mtu akiswali kipindi akimpiti hapa akiwa na sisi, lakini tukishaachana naye hatujui huko nyuma afanya nini, hatujui akiwa mbali na sisi afanya nini, lakini sisi tutamhukumu kwa yale tunayomuona. Twamuona ni mtu aswali, twamuona ni mtu mpole, twamuona ni mtu azungumza na watu vizuri. Watu wakitaka kusengenya yeye asema astaghfirullah, hataki kukaa kusengenya. Yeye hasengenyi mtu, hataki kushiriki katika kusengenya mtu, hanyang'anyi mtu. Yale mambo yote ambayo yaamrishwa na Mwenyezi Mungu yeye twamuona ayafanya. Yale mambo yote ambayo yakatazwa na Mwenyezi Mungu sisi twamuona yeye amejitenga nayo. Yule sisi tutambashiria mema kwa kuwa ni mtu mwema. Lakini kuna na sehemu nyingine ambayo si hatuijui, ambayo hatuwezi kuijua kabisa, ile ni siri yake yeye na Mwenyezi Mungu wake. Lakini ikiwa sisi hatuyajui, haina maana kwamba Mwenyezi Mungu naye hajui. Ni sisi binadamu hatujui kwa sababu hatuna uwezo wa kuyajua ya ghaibu, lakini Mwenyezi Mungu ajua. Sasa yeye yule ambaye watu wamtazamia kwamba ni mcha Mungu, wamuona ni muttaqi na watu wamtaja kwa takwa, yule yataka yeye mwenyewe asivimbe kichwa akajifanya akajiona kwa kuwa yeye ameshakuwa muttaqi, kwa sababu hajui yeye mwenyewe kwamba ameshatakabaliwa zile ibada zake. Pengine ndani ya katika ibada yake anayofanya muna na shirki shirki hazitambui yeye. Kwa hivyo katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataza wale wanaofikiriwa kwamba ni wacha Mungu na wao kujiona wameshakuwa wacha Mungu. Wewe waache watu wakubashirie kuwa wewe ni muttaqi, lakini wewe mwenyewe usijigambe kwa kuwa wewe ni muttaqi. Mwenyezi Mungu ashasema inna akramakum indallahi atqakum, bora wenu ni yule ambaye ni muttaqi zaidi, amuogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Sio rangi yako, sio kabila yako, sio taifa lako. Lakini na Mwenyezi Mungu naye akwambia na wewe unaitwa mcha Mungu, usijisifu kwa kuwa wewe ni mcha Mungu, kwa sababu hujui, waweza kufikiri wewe ni mcha Mungu, kumbe wewe si mcha Mungu. Wala tuzakku anfusakum, msijitakase nyinyi wenyewe mkaanza kujifikiria kama ndugu zetu wa dini nyingine. Mtu akaweza kukujia akakwambia, wajua mimi nishaokoka. Katika Uislamu huwezi kusema mimi nishaokoka kwa sababu hujui. La tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemjua muttaqi ni nani.
Yeye mwenyewe mtu hawezi kujijua kuwa yeye ni muttaqi, kwa sababu hujui yale unayoyafanya yamekubaliwa na Mwenyezi Mungu. Mpaka yakubaliwe na Mwenyezi Mungu ndipo utakuwa wewe umeingia katika takwa. Kama bado Mwenyezi Mungu hajayakubali, amali zako hazikupita kwa Mwenyezi Mungu, hazikufanyi wewe muttaqi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akwambia, wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase nyinyi wenyewe mkaanza kujifikiria kwa nyinyi ni wacha Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye anayemjua mcha Mungu ni nani. Sisi tutakupigia feli nzuri, tutakusifu kwa yale tunayoyaona, tutakuona una sera nzuri za kidini, lakini lisikuhadai hilo. Anayemjua muttaki kweli kweli ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kila mtu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya hii atuondolea vile vile watu kubaguana. Qur'ani hii kama tulivyosema, kuna aya zasema na ya ayyuhalladhina amanu. Hii aya hii yasema ya ayuhan nas, enyi watu. Kwa hivyo ni watu wote wasibaguane. Wewe kama Muislamu usimdharau mtu kwa sababu ya rangi yake, usimbague mtu kwa sababu ya rangi yake, hata kama si Muislamu. Usimbague kwa sababu ya rangi yake au kwa sababu ya kabila yake au kwa sababu ya taifa lake. Umeambiwa umfanye Muislamu mwenzako ni ndugu. Pakija masala ya udugu na umoja, unavyotakikana kama Muislamu uungane na Muislamu mwenzako dhidi ya asiyekuwa Muislamu. Lakini na yule asiyekuwa Muislamu usimdharau kwa sababu ya rangi yake au kwa sababu ya kabila yake au kwa sababu ya taifa lake. Hivyo ni vitu viwili mbalimbali. Kujenga umoja wa Waislamu ni kitu mbali, na kudharau wasiokuwa Waislamu ni kitu mbali, na kumdharau Muislamu mwenzio pia. Kwa hivyo aya hii yatukataza ubaguzi wa rangi na ubaguzi wa makabila na mataifa. Na Waislamu ndivyo walivyokuwa wameshikana, walikuwa namna hii, walikuwa kitu kimoja, walikuwa hawatazami rangi zao wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kisha ukaja baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, yakarudi mambo haya, yakarudishwa katika utawala wa Kiislamu, watu wakabaguliwa baguliwa kwa rangi, hata katika malipo pia wakawa walipwa kulingana na rangi zao. Mambo haya yaliletwa na Banu Umayya. Banu Umayya ndio walioanza kurudisha mambo haya ya ubaguzi katika Uislamu, na yakaendelea kama nilivyowahimiza, musome historia mtaona ugandamizaji uliotokea Waislamu kuwagandamiza Waislamu wenzao kwa sababu si rangi yao au si kabila yao, na ikawa ikaleta hasara kubwa ya dola ya Kiislamu kuanguka kama tunavyoona katika historia. Na sasa hivi ni vile vile, ikiwa Waislamu wataanza kurudiana na kubaguana kwa marangi na kubaguana kwa makabila kabisa, hawataweza kuinuka kama hivi tulivyo sasa hivi. Tutazungumza mambo kama haya, tutatoa aya ya Qur'ani, tutaieleza, lakini pengine mimi ninayezungumza aya hii, mimi mwenyewe nitakuwa nina ubaguzi wangu, siafuati ule Uislamu ulivyo. Sasa maadamu hatujafikia daraja ya kuzifuata aya hizi kama zilivyo, ni tabu sana kwa Waislamu kuendelea mbele. Kwa hivyo ni lazima tufanye juhudi tuzifuate hizi. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, alimun khabir, ni mjuzi na mwenye habari nyingi. Lao wewe utaleta mambo kama hayo ya kwenda kinyume na aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua vizuri sana. Kisha baada ya Mwenyezi Mungu kueleza maneno haya, yuingia katika kile kinachokutukuza, akipanua zaidi, akifafanua zaidi nini kile kinachomtukuza mtu. Anatueleza hapa katika aya zinafuata tofauti ya Uislamu na imani.
Tafauti ya muslim na mu'min. Qalat al-a'rabu amanna, walisema mabedui. Arabu ni mabedui. Walisema nini? Amanna, tumeamini. Qul, wambie ewe Muhammad, yani anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awambie, qul, sema, lam tu'minu, hamjaamini nyinyi, hamjakuwa waumini nyinyi. Nyinyi mabedui ambao mmeingia katika Uislamu hamjakuwa waumini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu, semeni tumekuwa Waislamu, msisemeni mmekuwa mu'min. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, kwa sababu imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu awaambia, msemeni nyinyi ni Waislamu. Kuingia daraja ya imani ukawa ni mu'min sio kazi rahisi. Mu'min kwa mu'min kuna misukosuko, kuna mitihani. Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Rum, hasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wanadhani watu kwamba watasema tumeamini na wasijaribiwe. Kwa hivyo kujiita wewe mu'min ni daraja juu. Uislamu ni hivi tulivyo sisi. Sisi takriban sote Waislamu tu. Twapenda tuwe ni mu'min, lakini sisi si mu'min. Sisi ni Waislamu tu. Twaswali, twafunga, na swala yetu nini? Ni ile ya kuinama, kuinuka, ya haraka haraka. Huoni khushu'i yoyote, huoni unyenyekevu katika swala yako. Huoni manake mtu swala yako, Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala unaoiswali itakuzuia wewe machafu, lakini waswali na kusema uongo wasema, waswali kusengenya wasengenya, waswali kuzini wazini, kuswali waswali kuiba waiba, waswali kunyang'anya wanyang'anya. Sasa Mungu asema ukiswali utazuilika na mambo haya. Mbona wewe waswali na mambo haya wafanya vile vile? Sasa aya yasema uongo? La, aya haisemi uongo. Jibu ni kwamba wewe huswali, wewe inama ukiinuka. Kama ungeswali kama ambavyo yatakikana uswali, ingekuzuia wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila ukiswali wewe wajadidisha, wa renew your pledge, wajadidisha ahadi yako kwa Mwenyezi Mungu, wamwambia iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunayekuabudu. Sasa ikiwa wewe wamwabudu yeye peke yake, ungemtii. Mbona humtii? Pengine humo humo ndani ya swala wewe wapanga maasia utakaoyafanya ukitoka msikitini. Sasa wewe swala yako haikukuzuia kwa sababu wewe ni Muislamu. Ungekuwa ni mu'min, swala yako ingekuzuia na yale machafu unayoyafanya. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi yataka ajijue yuko ile stage ya kwanza ya imani, kuwa umeingia ni Muislamu. Lakini sasa ufanye bidii upande kama hawa mabedui walivyoambiwa, wao wakijisifu kwa kuwa wamesilimu, wao wenyewe kwa hiari zao, hawakupigwa wale ambao hawakupigwa. Ndio Mwenyezi Mungu awaambia, msisemeni nyinyi mmeamini, semeni tu mmesilimu nyinyi ni Waislamu, hamjakuwa waumini, kwa sababu imani haijaingia katika nyoyo zenu. Na sisi ndio hali kadhalika, walivyokuwa mabedui ndivyo tulivyo sisi. Sisi na sisi hatujaamini. Kama tulikuwa tumeamini tusingekuwa hivi, tungekuwa sisi juu tumetawala, tusingekuwa tumetawaliwa. Tungekuwa sisi tuna nguvu, tusingekuwa wanyonge.
Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msiwe na huzuni nyinyi wala msiwe wanyonge, mjue kwamba nyinyi mko juu. Wa antumul a'launa, nyinyi mko juu, lakini in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni mu'minin. Mkiwa ni mu'min hamwezi kwa chini, mtakuwa juu tu, kwa sababu mkiwa nyinyi ni mu'min, ni kila nililolisema katika Qur'ani na kila mliloambiwa na mtume wangu mtalifuata, na yale niliyowaambia katika Qur'ani na niliyowaambia katika mlioambiwa na mtume wangu mkifuata mtanyokewa. Lakini leo mtaona nyinyi machache katika niliyowaambia mfanye nyinyi hamufanyi, wafanya wasiokuwa nyinyi, wameinukia, wameinuka wao, wamewatawala nyinyi. Wakati wafuasi wa dini nyingine wameendelea kwa kuacha mafunzo ya vitabu vyao, Waislamu wameanguka kwa kuacha mafunzo ya vitabu vyao. Yale yaliyomo katika Uislamu ni miongozo, yaliyomo katika Qur'ani ni miongozo. Yoyote anayefuata miongozo ile atanyokewa. Basi ikiwa amefuata yote au nusu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mathalan amesema wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni mnywe lakini msifanye israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya israfu. Sasa wewe leo muangalie Muislamu, ukija upande wa vyakula muangalie anavyopika na kumwaga, pengine hata hali yake sio nzuri hivyo, lakini muangalie asiyekuwa Muislamu anavyochunga chakula, hapiki vyakula vya ovyo ovyo. Wewe watakapika sinia 7 8 mtu mmoja wewe. Na hali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia hakuna kitu kibaya mwanadamu anazoweza kukijaza kuliko tumbo lake. Yani tumbo usilijaze, lakini wewe mwenyewe umeacha mafunzo yale, umejaza nini? Umejaza ugonjwa, kila aina ugonjwa unaowekwa kulijaza tumbo lako, na umekatazwa usilijaze. Kula unywe vizuri, umeambiwa kula chakula kizuri, kunywa maji mazuri, lakini usifanye israfu, usile, usipike mpaka ukamwaga. Leo utakuta Waislamu ndio wenye israfu, kisha walilia umaskini. Vaeni, msifanye israfu. Waislamu ndio wenye israfu. Waume, ukimwangalia mtu kabati haliwezi kulifunga, amejaza maguo, kila nguo mpya atakanunua yeye. Ukiangalia wanawake, kila kanga ikitoka mpya mwisho wa mwezi ataka yeye. Sasa nguo nyingine waweza kukaa mwaka huzigusi, huzivaa, huzivae. Israfu ile. Na Mungu akwambia usifanye israfu. Ukifanya israfu, kadri unavyotumia pesa kwa mambo kama haya, ndivyo kadri unavyokosa pesa za kufanya mambo yenye maana zaidi kwako wewe. Unafia mtoto wako huwezi kulipa kwa sababu maisha yako umeyafanya makubwa. Muhimu kwako wewe ni nini? Ni kuwa na nguo nyingi, ni kumsomesha mtoto wako. Uislamu akufundisha uangalie kwamba kumsomesha mtoto wako ni bora kuliko kuwa na nguo nyingi. Sasa wewe pesa unazozitumia kununulia nguo ndizo zilizokufukarisha ukawa huna pesa za kumsomesha mtoto wako. Basi kwa Waislamu wanaangalia hii pesa niitumie wapi? Sasa Waislamu utakuta kila siku walilia umaskini, kila siku walilia umaskini. Si kwa sababu ni maskini, ni kwa sababu kile kichache walichonacho hawakipangi vizuri. Hivi ndivyo Uislamu anavyotueleza. Sasa wewe kama ni mu'min, Kama ni Muislamu utatosheka na haya mambo yanayoitwa ibada. Ibada hii kwa maana nyembamba, kuswali, kufunga. Utakuwa wewe hushughuliki sana, maki hukereki. Ukijikuta wewe ni muongo muongo, halikukeri. Pengine waweza kuwa wakereka wewe umechelewa kuswali. Umecheza bao hapa, mwadhini umeadhiniwa, hata kufikiria kwenda kuswali, lakini utaswali. Kisha ikifika saa ya kusema uongo, wasema uongo kama desturi yako, maana kama ndio mazoea ile, wala hushtuki. Sasa wewe si mu'min. Ungekuwa wewe ni mu'min, uongo ungekughasi. Kwa nini mimi ni muongo? Mimi naswali huku na Mungu asema nikiswali nitazuilika na mambo haya, mbona sizuiliki? Na walakini mimi mwenyewe nina matatizo. Kwa hivyo wewe si mu'min. Kwa nini mimi naswali alhamdulillah alfajiri sikosi mimi, lakini akija jamaa kazini kule kama hakunihonga kitu simpatie mambo yake. Kwa nini mimi napenda rushwa? Haikughasi ile. Pengine wataka kufanya ile rushwa upige nyingi upate kusaidia miradi ya kidini. Lakini sasa wewe kama ni muumini ungeona kwa nini mimi ninyang'anye watu ndio nikasaidie dini? Kwa nini sisaidii katika hizi hizi 10 zangu za mshahara wangu wa halali nikasaidia? Sasa ukiwa ni muumini ndipo utaweza kukaa ubishane na nafsi yako. Sawa, mimi nipeleke 100,000 ambazo nimemnyang'anya mtu mfanyabiashara kaja nimemtoza hongo nikapata 100,000 ngena kajengea msikiti kule, sawa? Au ni afadhali ningechanga hizi 100 zangu na mwenzangu mwingine akatoa 100 zake kidogo kidogo tukajenga msikiti ule. Wewe msikiti ule ukiendelea kuweko, wewe ukiamini kwamba mmeingia pesa ulizomdhulumu mtu, umekula rushwa, umemnyang'anya mtu, na wewe pale umekwenda changia, huoni kama pale msikitini kila pakiswaliwa msikiti ule na wewe waandikiwa dhambi zile za kuitia nyumba uchafu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kutia pesa za haramu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukiwa ni Muislamu tu utajiona sasa kama mu'min itakughasi ile. Sasa ndio Mwenyezi Mungu awaambia mabedui hapa, qulu aslamna, semeni nyinyi ni Waislamu tu, walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Ingekuwa imani imeingia mngekuwa ni mu'min nyinyi. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, na mkimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hawapunguzi kitu katika amali zenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Yani wewe ukiyafanya mambo kama hayo, Mwenyezi Mungu akuona, na ukisimama naye atakuletea wewe kwa namna ambayo hukutazamia. Wewe ukisimama imara, Mwenyezi Mungu akwambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Mwenyezi Mungu akwambia ukiwa wewe utakuwa muumini, mambo yako yote Mwenyezi Mungu atakufanyia mepesi. Ndio takwa. Kuwa muumini ndio kuwa takwa, imani ni takwa. Ukiwa wewe ni muumini utakuwa wewe wafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Sasa ukifuata yale utakuta mambo ni mepesi kwako wewe. Ukifuata yale Mwenyezi Mungu akwambia kila matatizo utakayoingia wewe Mungu atakutoa, atakuonesha mlango wa kutokea yale matatizo utakayopata, na atakuruzuku kwa namna ambayo wewe hukutazamia. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Imani, yani kana kwamba Mwenyezi Mungu akwambia wewe fuata haya yangu mimi, yaliyobaki niachie mimi. Ndipo pale anaposema katika hadithi Qudsi kwamba manake wewe ukianza kufanya mambo haya ya faradhi ukaongeza na mambo ya sunna ukajiepusha na mambo kama haya, basi wewe utakuwa Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akuhakikishia kwa kuwa kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, nitakuwa mimi ndio masikio yake anayosikilizia, wa yadahu allati yabtishu biha, na ndiyo mkono anaoshikia. Yani wewe kila utakalofanya baada ya kumfuata Mwenyezi Mungu utakuwa wafanya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona mambo yako yasonga tu. Ndio pale wanaambiwa hawa ndio wacha Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ndivyo anavyokuhakikishia hilo. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, na mukimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hawapunguzii kitu katika amali zenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Sasa hawa wameambiwa kwa kuwa msiseme nyinyi ni waumini, semeni ni Waislamu. Msiseme mmeamini nyinyi, waambiwa mabedui, bado hamjaamini nyinyi, ya imani hamna katika nyoyo zenu, semeni sisi ni Waislamu tu. Sasa kuwa waumini ni vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza, innamal mu'minuna, hakika wenye kuamini, yani waumini wa kweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka nayo. Kwanza, hatua ya kwanza ni kwamba wewe imani yako kwa Mwenyezi Mungu na mtume iwe haina shaka. Vipi? Kwamba lolote uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume utalifanya, hata kama kwa dhahiri yako waona litakudhuru, ukawa huna shaka, maadamu Mungu amenambia nifanye hili, hili ndilo lenye kheri na mimi nitafanya. Lakini sasa wewe ukija kujikuta wakati mwingine unasema lakini tuangalie na hali ya mambo ilivyo, basi wewe bado hujakuwa na imani. Ungekuwa na imani ungesonga mbele kwa Mungu tu na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wenye kuamini ni wale ambao wasema wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha wakawa hawana shaka na yale wanaoambiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndipo pale alipokuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala warabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawawi ni waumini, hawaamini, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad ni hakimu wao katika mambo ambao wamezozana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasione uzito kufuata lile ambalo wewe umehukumu. Wayusallimu taslima, na wasallimu amri kikamilifu. Yani we hakuna Muhammad amesema basi, Muhammad amesema lazima tufanye. Muhammad amekataza basi, Muhammad amekataza lazima tuache. Mungu amesema basi lazima tufanye. Mungu kakataza basi lazima tuache. Ukifika daraja hiyo wewe ikawa ya Mungu na ya mtume wafuata kwa imani kabisa, absolute submission, wakati ule wewe utakuwa umeingia katika daraja ya mu'min. Na ukishafika daraja hiyo, muangalie mwenyewe Mwenyezi Mungu mambo yako atakavyoyasukuma, utaona ya kwenda hao wenyewe. Sasa mpaka sisi tuweze kujilea tufike daraja hiyo, kisha ndio tutaona mambo yetu yenda, kwa sababu tutakuwa hatuna maasia yoyote, tutakuwa twapendana, hatubaguani, hatudharauliani, hatunyang'anyani, hatutukanani, hatuibiani, hatubezani. Tutakuwa hakuna mahaba tu, kuna amani katika mujtamaa wetu. Kila mu'min yuko namna hiyo na mwenziwe, kila mmoja atajiona yule ni mwenzie mwenzake.
Tupendeleana, mimi nakupendelea wewe kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hampati wema nyinyi mpaka mtoe mnachokipenda. Sasa wewe ukiwa ni mu'min, ukifika wakati utakatoa kitu kumpa mwenzako, utaangalia pengine una gwanda lako bovu bovu, wataka kutoa kumpa, utajiuliza kama ni mu'min, hivi mimi ningependa nipewe hili? Wewe kanzu ulizonazo humu una kanzu 12, umetafuta ile kanzu limeshachakaa limerukaruka, ndio asema yule mzee pale ngali tamstiri ile anaovaa mbovu sana. Wewe ukipewa kanzu hii ungependa? Sasa wewe utakuwa mu'min ukikumbuka ile ukarudi ukaenda ukatoa kanzu nyingine nzuri ukampelekea yule, lile ukalitupa. Lakini ukawa ile ambao huitaki wewe ndio wampa yeye, Mungu akwambia lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hampati wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Wewe wapenda lile gwanda? Hulipendi, mbona ulitoa? Toa ile unayoipenda. Sasa ukiweza wewe ukafika daraja ukashika ni ukakumbuka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ukaacha ukarudi tena kabatini ukatoa ile kanzu nzuri ukampelekea mzee. Watoa na huku waipenda, ndio pale maanake ndio ithar. Sasa wewe ndio wajitolea, baradhiwa wewe usipate, lakini mwenzako apate. Sasa na mwenzako ni vile vile. Wasema kuna kisa kimoja, watu walikuwa waenda vitani, wakenda pita kijiji kimoja, kuna mzee mmoja Arabuni, wapita waenda kupigana wale watu. Yule mzee akawakaribisha, chakula cha kuwakaribisha Arabuni ni tende, akatoa tende akawatilia tende, wakala tende wale wakaondoka. Wakienda yule Mwarabu akawaambia watoto wake, alikuwa Bedui, akawaambia watoto wake, hawa wenda pigwa wote, wenda uliwa hawa. Wale watoto akamwambia, baba, akamwambia wewe nyinyi mtaona, mtapata habari. Wakaenda wale wakauliwa wote. Kaja kundi jingine la pili katika jeshi lile lile, vile vile akawakaribisha akawapa tende, wakala. Wakiondoka akawaambia watoto wake, na hawa nao wenda uliwa wote. Wakenda kweli wakapigwa wakafa wote. Likaja kundi la tatu, akalikaribisha tende vile vile. Wakiondoka akawaambia, hawa wenda shinda, hawa hawendi kufa, wenda shinda. Wakenda wakashinda kweli. Sasa watoto wakamuuliza baba yao, baba, ulijua vipi wewe hawa watu umewapa tende tu hata kusema nao kuzungumza nao? Asema katika ile kula tende ninawajua, kwa sababu yale makundi mawili ya kwanza mi tende nilikuwa nikiwatilia mzuri na mbovu. Yale makundi mawili ya kwanza ilikuwa kila mmoja akikimbilia tende nzuri akimwachia mwenziwe tende mbovu. Hili kundi la mwisho ilikuwa kila mtu akichukua tende nzuri akimwekea mwenzake ale, yeye ataka kule mbovu. Wakawa washindana kupanana zile tende nzuri, yani kila mmoja ampendelea mwenzake zaidi. Sasa mimi nikaelewa kutokana na hizi tende, ikiwa hawa kwenye tende mtu ataka tende nzuri hataki mbovu, kwenye mauti atataka kufa yeye kwanza au atataka mwenzake ende akafe kwanza? Hawa watu maanake hawana ile kumpendelea mwenziwe kuliko nafsi yake. Kwa hivyo ikiwa kwenye tende atakaye tende nzuri hawezi kula tende mbovu. Akifika kwenye mauti atamsukuma mwenziwe akafe kwanza, kisha yeye atabaki peke yake, atamalizwa na yeye. Lakini hawa watakuwa kila mtu apigana afe yeye kwanza, mwenzake anusurike. Hawa ndio watashinda. Hiyo ndio tabia ya mu'min. Tabia ya mu'min anampendelea mwenziwe na yule naye anampendelea, maana washindana katika kupendeleana. Sasa maadamu hatujafika daraja hiyo, hatujakuwa mu'min sisi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini katika nyinyi mpaka ampendelee mwenziwe lile analojipendelea yeye. Sisi tupendeleana. Ukipata nafasi nzuri wewe utampendelea mwenzako.
Utaitilia ukabila, utaitilia rangi, umtafute, hakuna tena kumwangalia muumini. Utakwenda tafuta kabila yako hata kama si dini yako. Lakini jamaa jamaa bwana, ala kuli hali, mtu watu mji mmoja bwana, tutatoka mtaa mmoja, tuna kijiji chetu kimoja. Bora nimsukume huyu mbele. Sasa wapi imani? Hamna imani. Kwa hivyo qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wenye kuamini ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka, hawana mushkili wao habari ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakapigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na kwa nafsi zao. Wakapigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao. Wangapi katika sisi tuwafanya? Wangapi katika sisi twajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yakatupata yanayotupata? Wangapi katika sisi wako tayari kutoa mali yao? Wachache. Huwezi kupoteza wakati. Wangapi katika sisi waweza kupigana jihadi ya nafsi zao kwa kuweka wakati tu wa nusu saa au dakika 45 kila siku, wewe mwenyewe uwasomeshe watoto wako dini nyumbani? Wangapi katika sisi wenye nafasi ya mambo haya? Huna, huwezi, mashughuli saa zote. Huna nafasi hata ya kuwafundisha wale watoto wako dini. Huna nafasi ya kuwafundisha watu wako wa nyumbani dini, kuambia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwasimamia ukawahimiza waswali. Jihadi ya ndani ya nyumba yako huwezi. Wewe wataka kuwa mu'min, huwezi kutoa pesa zako. Leo Waislamu kama nilivyosema, si maskini sisi, utajiri wetu ni wingi wetu. Lakini sasa tatizo ni hilo, ni kwamba kwanza hatuna moyo wa kutoa, ni wachache wanaotoa, tumezoea kupewa, lakini kichache hatuwezi. Na tunapotaka kutoa, tunataka kutoa kwa njia isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu. Wataka kutoa wewe utajwe, hakiingii baraka, kwa sababu Mungu kakuzuia, akwambia usitake kutajwa wewe, toa tu, ye mwenyewe ajua kama wanifanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ni wale ambao jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ujitolee nafsi yako. Kama wewe ndio huna pesa, toa nguvu zako. Lakini Waislamu jihadi hiyo hakuna, wachache katika sisi tunaoweza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul janna, nadhani nyinyi mtaingia peponi. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, na mfano wa wale waliopita kabla yenu bado haujaonekana kwenu, hamna kwenu. Sisi twasoma tutajifakhirisha, tutaona fahari kubwa kueleza jihadi walizopigana watu nyuma. Sisi tufuatao madhhabi ya Ahlul Bait, tukiswalia maimamu wetu husema laiti tungekuwa pamoja na nyinyi tukafuzu. Sasa kufuzu ni sasa. Sasa ile jihadi wewe aliyopigana maimamu wetu nyuma na wafuasi wao, wewe wasema tu laiti tungekuwa pamoja na nyinyi tukafuzu. Laiti kwamba watamani ungekuweko siku zile na wewe ukashiriki.
Sasa leo pia iko jihadi, mbona hushiriki hii ya leo? Wewe watamani ile ungekuweko ukashiriki. Shiriki hii sasa, fursa unayo. Imam Hussein alayhi salam alipokuwa ameshazingirwa na amezingirwa na watu maanake zaidi ya 6,000 na washauliwa kila mtu katika aliokuwa nao isipokuwa wanawake na Imam Zainul Abidin, amebakia peke yake na jamaa wamzingira. Sasa wajua mimi namalizwa, napigwa. Ukelele wake aliosema nini? Hal min nasirin. Sasa wakati ule Imam Hussein alayhi salam yuko peke yake, wenzake wameshauliwa wote, ajua hawa waliobakia wote wanivamia mimi kunimaliza. Asema yupi? Hakuna wa kunusuru, hakuna wa kunisaidia. Alikuwa amwambia nani? Alikuwa hakuna mtu, wale walioko wote pale hawako, washakufa. Yale ni maneno alikuwa awaambia wale watakaokuja baada yake, watakaokuwa ni wafuasi wake. Atuambia sisi kumnusuru yeye, kumsaidia Imam Hussein ni kusimamisha lile ambalo kwa sababu yeye kutaka kulisimamisha aliuliwa. Lile ambalo amekufa kwa ajili yake, lile ndio nyinyi muendelee kulisimamisha. Mimi nauliwa namalizwa, lakini nyinyi muendelee na hii kazi. Ndio maana ya hal min nasir. Sasa wewe ukizungumza ukasema watamani lau tungekuwa pamoja na nyinyi fanafuza fauzan adhima. Sasa hii fursa ya fauzan adhima ni hii hapa. Umefanya nini we? Mali unayo, hutaki kutoa. Elimu unayo, hutaki kutoa. Nguvu unazo, hutaki kushiriki. Hutaki kushiriki wewe kujaribu kuendesha mbele lile ambalo amefilia yeye. Basi Mwenyezi Mungu ndio akwambia, am hasibtum an tadkhulul janna, nadhani nyinyi mtaingia peponi. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na mfano wa wale waliotangulia kabla yenu bado nyinyi haujawajia. Massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u, wamepatikana na shida na kila aina madhara. Wazulzulu, na wakatingishwa, wakapatikana na misukosuko, mambo mazito mazito, watu wakipigwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwenda Taif, vahuni wa mpango huku na huku barabarani, yeye yuenda apigwa mawe na kuzomewa na madamu ya mwagika. Kina Imam Ali mambo ni yale yaliyowapata, wameuawa ndani ya misikiti. Kina Imam Hassan wametiliwa sumu, kina Imam Hussein wameuliwa namna ile, na vitoto vichanga vimeuliwa bila huruma, watu wamenyimwa maji. Masathumul ba'sa'u wadh-dharra'u, shida na dhiki kila namna imewapata. Nyinyi mmepata nini? Sisi tumepata nini? Sana tatukana maneno, matusi nini? Matusi hayo kuhusu. Lakini wale masathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu, na wakatukiswa wakasukwasukwa kweli kweli, hatta yakula rasulu walladhina amanu ma'ahu, mpaka mtume pamoja na aliokuwa pamoja nao wakasema mata nasrullah, msaada wa Mungu utakuja lini? Sisi tumpata nini? Tuna tabu gani sisi? Tujisemea mambo. Watu walikuwa hawasubutu kusema. Watu wametundikwa kwenye misalaba. Waislamu wametundika Waislamu wenzao kwenye misalaba kwa sababu ya nini? Kukumbusha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wametolewa miji, kina Abu Dharr metupwa nje huko, mekufa hana hata mtu wa kumswalia. Kwa bahati nzuri Abdullah bin Mas'ud akapita akapata kumswalia. Imam Nasai huyu kwa sababu ya kusifu nyumba ya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyu aliandika make katika vitabu mmoja katika vitabu sita baada ya Sahih Bukhari, Muslim na kina Ibn Majah na Nasai. Huyo Nasai mwenyewe katingishwa kwa sababu ya kuandika hadithi zilizopokewa Juu ya Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Watu wamepatikana na shida, watu wamenyimwa maji ya kunwa katika jangwa, kiu, na watu wakanwa, wakaradhiwa wawape farasi wanwe, na yakibakia wakayamwaga, lakini wawaonesha nyinyi hamuyanwi. Na wale wajiita ni Waislamu na wale wanaofanywa vile ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu. Sasa wale wataingia peponi na nyinyi mtaingia peponi. Wale yote aliyowapata waingie peponi, na nyinyi kwa kukaa tu hivi basi, sisi Waislamu, sisi muumini tutaingia peponi. Shida gani mmepata nyinyi? Mmepata tatizo gani? Pepo yenu ni ile ya third class. First class hamwingii. First class wataingia wale ambao wamepata misukosuko. Massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Lakini kwa mu'min akipata shida katika kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu, aljihad fi sabilillah, siku zote aamini msaada wa Mwenyezi Mungu. Chembele cha Waingereza uko just round the corner, uko hapo karibu. Ala inna nasrallahi qarib, msaada wa Mwenyezi Mungu tambueni uko karibu. Dakika yoyote wewe wataraji msaada wa Mwenyezi Mungu, na ukiwa umechelewa wajua Mwenyezi Mungu ni mtihani akupa. Achelewa kukusudi kukuangalia utaendelea kuvumilia upite mtihani wake. Basi ndio amhasibtum an tadkhulul janna, nadhani nyinyi mtaingia peponi na bado mambo kama haya hajawapata. Someni katika historia muangalie mambo yanayowapata watu. Someni sasa hivi watu ya mambo yanayowapata sasa hivi. Hivi hivi. Ukisoma Iran, Iraq, Misri, bali ndugu zetu wanaoteswa Misri sasa hivi, walioshikwa wakafungwa, kina Islambuli, kina Hassan al-Banna, kina Said Qutb. Said Qutb kafungiwa ndani ya sel na Jamal Abdel Nasser, katafutwa ile mijijibwa Alsatian dogs, ile mijijibwa mikali kama ile ya polisi, ile mikali, akatiwa pamoja katika chumba, wakamtafuna tafuna gongoni huku, tafuna tafunwa mpaka akifika kotini, jaji, kwa sababu majaji nao ni wakuwekwa, wakuchaguliwa na rais, wamfanyie sizayo, umeteswa nini? Amwambia ataka kujua ninateswa nini. Akafungua shati nyuma, akaonyesha mgongo, akamwambia tazama makucha ya nini ya mbwa. Hao ndio watu ambao manake wamesimama imara. Fujo ulimwengu limefanya Jamal Abdel Nasser amsamehe Said Qutb. Sasa Said Qutb ataka kumsamehe, lakini Jamal ataka kumsamehe kwa sababu ya fujo la watu, lakini ataka Said Qutb akubali kwa kuwa amefanya makosa, lakini Jamal amsamehe. Kamtuma ukhti yake, nenda kaseme na kakako, mimi niko tayari kumsamehe, maana yeye apate kwa ameridhia wengu, lakini amepata na lake, aje akubali kwa kuwa amefanya makosa nini na nini. Makosa yake nini? Kitabu kimoja ameandika Maalimu fi Tariq, kitabu ambacho na si kitabu alikuwa ni makala ameandika zamani, lakini ameyakusanya pamoja, yamepangika vizuri, yameleta athari ya mwamko kwa Waislamu. Jamal Abdel Nasser ndio kitabu alichomhukumia kumnyonga. Basi amwambia dada yake, nenda wewe kazungumza na Said Qutb, maana akikubali makosa mimi nitamsamehe, hakuna shida. Dada yake akaenda jela. Said Qutb akimwona dada yake tu akajua huyo amejia nini. Akamwambia dada yake, niambia niseme lolote, lakini usiniambie kusema uongo. Dada yake akamtazama, machozi yanamtoka, akageuka, hakusema naye ndugu yake kabisa. Akahisi kama ndugu yangu amejua kwa kuwa mimi hapa nimekuja kumwambia aseme jambo ambalo silo analoliamini. Akarudi. Said Qutb akasema, nimeona shida ya kusema kweli duniani, wacha nikaone raha ya kusema kweli akhera. Sikia watu ambao wana imani, wacha nikaone raha ya kusema kweli akhera.
Na alipopelekwa kuuliwa, aulizwa una maneno gani mwingine ambayo unataka kusema sasa? Kama desturi watu waliohukumiwa kunyongwa huambiwa wana salamu gani wataka kutoa. Akiulizwa wana maneno gani, akasema hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Hawa mifano ya watu walioko sasa hivi yaliyowapata mambo. Na ukisoma tarikhi, mkisoma juzi juzi mambo mmeona vijana wa Iran walivyojitolea katika jihad, vijana Iraq mpaka leo watu wanavyoteswa, watu wa Iraq sasa hivi tatizo, ukiingia ndani ya Iraq wewe wafuatwa kila unapokwenda. Sasa watu wamefikishwa daraja ya mateso makubwa makubwa. Pale ndipo inapojulikana imani yako kweli kweli. Basi msidhani kama mtaingia peponi tu kwa kukaa hivi tukazungumza tukasoma basi yakesha maneno tukitoka tumesahau. Mpaka upate mtihani kweli kweli. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka juu ya imani yao ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, hao ndio as-sadiqun. Hiyo ndio daraja ambayo kila mmoja wetu apiganie tufike. Ndipo daraja ya iman na sidq, kuwemo katika sadiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mliamini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na wakweli. Ni nani hao sadiqin? Ni watu wenye sifa gani? Inshallah tutaelezana kesho ni nani sadiqin, na tupiganie kila mmoja katika sisi ajaribu awe minas sadiqin, na Mwenyezi Mungu inshallah tupe taufiki ya kuwa minas sadiqin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma.